Bwana Mkwere, majibu yako yanavyoonyesha unaumwa ugonjwa unaitwa plasmodiasis.
Naam.
Huu ugonjwa inatokana na utumbo mpana umeupiga roba figo. Baada ya kupiga roba figo, ini nalo likawa na wivu, kachangiana.
Dokta, nitapona kweli mimi?
Utapona, usijali. Ugonjwa wako huu unaonyesha wewe huli vizuri, una lishe duni. Kwa maana hiyo inabidi upate lishe ya kueleweka iliyo kamili.
Kweli dokta.
Asubuhi itabidi upate chai ya maziwa, maziwa yale ambayo yametoka kukamuliwa, usichanganye na maji wala nini, unakunywa haya na supu ya kuku wa kienyeji.
Ndio. Ah, dokta.
Mchana inabidi upate biriani ya kuku ya bata.
Ehe. Ehe.
Bata na protini ya kutosha sana.
Ni kweli, ni kweli.
Na matunda usisahau. Matunda au kama ni juisi ya matunda, unachukua matunda mwenyewe unatengeneza, unakamua, unakunywa. Sio kununua kwenye maboksi hapana.
Sawa dokta, sawa, nimekuelewa.
Usiku.
Ehe, usiku.
Usiku huwa tunakula vitu laini laini kidogo, utakiwa kula vizito, inabidi upate pilau na kuku wa kienyeji kidogo na matunda usisahau pia.
Ah! Dokta Tom bwana. Kwa hiyo nikifuata hivyo napona.
Utapona. Utapona vizuri kabisa.
Dokta, asante sana Dokta Tom, asante sana. Sasa hivi vitu vyote, hela
Ndio. Unanunua hivyo vitu.
ya kununulia hivi vitu unavyoniambia, unavyonipangia.
Unatafuta, unanunua.
Ah, dokta, wewe mwenyewe umesema mimi ugonjwa wangu umetokana na mazingira ya lishe duni, eh? Sasa vitu vyote ulivyotaja hivi vya gharama, eh? Sasa mimi hela nitapata? Mimi nifikiri labda ulivyovitaja hivyo ulivyopangilia labda hela unanipa wewe dokta.
Hela nikupe mimi tena?
Eh.
Ha?